Asanteni sana. God is good and all the time. Asanteni sana. Kwa siku ya leo niko hapa kutoa pole zangu kwa familia ya Rita Tinina. Poleni sana. Rita was a personal friend. We worked together as I was in the political field. Alikuwa anatupangia kazi with the media. So poleni sana. So nimekuja hapa as a friend. And the Bible says in John 14:1 that do not let your heart be troubled, for you need to believe in the Almighty God. May the Almighty God give you the strength to overcome the untimely demise of your loved one. Lastly, ningependa kusema hapa ya kwamba wale wazuri ndio wanaenda, lakini wale wabaya ndio wanabaki. Wale wabaya, wale wazuri kama Rita anaenda mapema. Wale wabaya kama Nakhumicha wanasumbua madaktari ndio wanabaki hapa Kenya. Na nataka kuambia rais awe na mkutano na madaktari, wagonjwa wanakufa sana. Na la mwisho, hii mambo ya fertilizer. There is no way the government can allow such a thing to happen if they are not directly involved. And that is why tuliambiwa hapa rais hawezi ongelea mambo ya mbolea kwa sababu anajua ni nini imetendeka. We want this government to take responsibility and the cabinet secretaries to resign for that matter. Hawezi wekea watu mawe na ile mavi ya punda ati ni fertilizer. Mungu awabariki, asanteni.
Asante sana Mheshimiwa Kibagendi.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Anthony Kibagendi. Mimi ni mjumbe wa Kitutu Chache South. Na pia mimi nimekuja kuomboleza dada yetu ambaye nilikuwa namjua kwa muda mrefu. Si ndugu yangu Talam pekee ambaye alikuwa anammezea mate. Hata mimi nilikuwa, ile sauti yake ilikuwa inavutia sana. Lakini alikuwa amenishinda umri kidogo. Nikajaribu kutuma salamu zangu, akaniambia mimi ni kijana mdogo.